Cha kwanza jana Simba Sports Club walionekana kuwa na uhitaji mkubwa sana wa kufunga bao la haraka katika mchezo wao siku ya jana. Matokeo yake pia na wao wakawa haraka zaidi katika maamuzi ambao wao walikuwa wakihitaji kuweza kuyafanya kwenye mchezo wao, wakawa wanaacha zile space, kwa maana mianya mikubwa sana nyuma kwa washambuliaji kuweza kutengeneza mazingira ya mashambulizi ya kujibu ili kuweza kunufaika kwenye eneo ambalo wao wenyewe walikuwa wanatengeneza uwiano wa kuweza kupata matokeo katika eneo lile. Nini hasa ambacho kiliwapa nguvu sana Simba jana kiasi cha kuweza kupata matokeo ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vipers kutokea pale nchini Uganda, ushindi ambao umewapa nafasi nzuri zaidi ya kupata alama 6 kwenye mchezo wao siku ya jana?
Kikubwa ambacho kimeweza kuwapa matokeo kwa maana ya Simba nadhani ni kutokana na aina ya timu ambayo walikutana nayo. Yaani waliamini kabisa hata kama kutakuwa kuna mistake, lakini bado wanaweza wakatengeneza nafasi zingine, na hata mpinzani wao akiamua kutumia counter attack, waliamini kabisa kwamba wanaweza kuwazuia na kwa namna moja ama nyingine wakaweza kunufaika na suala zima la matokeo. Na ndio maana ukitazama safu ya ushambuliaji kuanzia idara ya kiungo, ambapo jana mwalimu aliingia kama kawaida na mfumo wake wa 4-2-3-1, kwa maana 2 ya Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin, 3 ya Pape Ousmane Sakho, Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, mmoja akisimama Moses Phiri ambaye akitegemea kuipata mipira kutoka kwa viungo ambao ni wazuri na wana uwezo pia wa kucheza na mpira ama kuchezea. Walikuwa wanashambulia sana, kilichokuwa kinamisi ilikuwa ni umakini tu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kiliwapelekea ama kilisababisha Simba kupata matokeo ni aina pia ya timu ambayo walikutana nayo, na ndio maana kuna muda nilisema ni mechi ambayo itakuwa ni kama tu ya ligi, ili itakuwa na ushindani sana. Yaani kama Simba kakutana na Azam, sawa, Vipers alivyotoka kule ni bingwa, lakini hauwezi ukachukua class ya Vipers ukalinganisha pengine na timu kama Al Ahly, ukalinganisha pia na timu kama Esperance de Tunis, Sundowns ya Raja Casablanca, uwezi ukalinganisha.
Raja Club Athletics, yeah.
Maana yake ni kwamba Simba ukiachilia mbali uhitaji wa matokeo kwa udi na uvumba, lakini aliamini kwamba ni mechi ambayo inaweza kuwa kama ligi. Yaani tutaenda, tutakosa, tutaenda tena tutakosa, tutaenda mara ya pili tutakosa, tukitulia tutapata matokeo. Na ndivyo ambavyo jana ilitokea. Achilia mbali on target ambazo alipiga zaidi ya 6, nafasi nyingi sana pia ambazo aliweza kuzitengeneza zilizoblokiwa na zile ambazo alishindwa kuzitumia, ni kwa sababu alikuwa anaamini atapata nafasi nyingi. Na kuna muda anakuambia kadri ambavyo unamtia pressure zaidi mpinzani ndivyo ambavyo unampunguzia umakini. Kuna moja ilipigwa golikipa nadhani kwa nyonga ile, ikabidi sasa asubiri kwanza atibiwe, na ametibiwa. Nikakwambia sasa yule kipa alivyoenda vile, zikitokea mbili hivyo haendi. Na kama Simba angepiga nyingi hizo asingeenda, kwa sababu yani kuna muda sasa unakumbuka pia una maisha.
Yeah. Oh.
Yani utasave, lakini mwisho wa siku utachoka. Yani hawakuwa na hata ule muda Vipers wa kusema upoze mchezo, kwa sababu pia wao walikuwa na demand ya matokeo, pengine kufufua matumaini akipata matokeo.
Waingereza wanasema if you attack fast you will be attacked fast. Kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba unaposhambulia kwa haraka, manake na wewe pia utashambuliwa kwa haraka, kwa sababu unakuwa umeacha mianya, si ndio? Umeacha zile spaces ambazo zinasababisha kupoteza lile umbo la ulinzi ambalo mara nyingi timu zinaposhambuliwa huwa zinaadhibiwa. Utafanya marejeo kwenye game ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman, game yao ya Dar es Salaam na ile game yao ya Khartoum Sudan, walifungwa mabao katika mashambulizi ya kujibu kama hivi hivi, unajibu alafu mnakuta mmeshapoteza ile shape ama umbo zuri la ulinzi ambalo linakuwepo katika timu. Unapopoteza mpira kwa haraka Kimwaga, tafsiri yake unahitaji kurejesha umbo lako la ulinzi kwa haraka zaidi, si ndio? Ukiutizama mchezo wa jana Simba, ili inaonekana kama lilikuwa changamoto kubwa sana kwao, kwa sababu ilikuwa ni rahisi zaidi kwa Vipers kufika kwenye eneo la mwisho la Simba Lakini changamoto ikawa tu ni kwenye usahihi wa matendo ambao wao wenyewe walikuwa nao katika kuweza kuconvert, kubadili zile nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza. Tafsiri yake ni kwamba Simba wanafikika, lakini Vipers walikosa meno kwa ajili ya kuweza kuhitimisha mchezo.
Yeah, Simba alikuwa anafika jana, lakini Vipers kama ulivyosema walikuwa wanakosa ule utulivu wa kuweza kufunga, na naweza kusema pia hata bahati haikuwa kwao katika mchezo wa jana, lakini pia walimkuta Aishi Manula ambaye yupo katika ubora katika eneo la lile miamba mitatu, yani kuweza kudaka. Lakini ukitazama sasa hivi mpira una vitu viwili hasa katika mlengo mzima wa kushambulia. Jana Vipers walikuwa hapo more direct, yani wako wana kasi, wanatumia counter attack. Simba walikuwa wako more attack, wana attack huko na kutafuta kwamba yes, ukifanya makosa katika idara yako ya ulinzi tunaweza kupata goli. The same kama vile goli la Clatous linasema ipatikana. Mchezaji ana receive boli, anaminya back, anafunga goli. Kwa hiyo katika mchezo jana kitu ambacho nilikiona ni Simba ambao walikuwa wanalishambulia lango la Vipers. Lakini Vipers ni moja kati ya klabu ambayo walionyesha pia hawako kinyonge, walikuwa wanashambulia kwa kasi sana, kitu ambacho kilipelekea wao kuweza kupata nafasi. Ukija kuangalia dakika 20 zile kipindi cha kwanza Simba walikuwa wanashambulia sana, lakini kuna wakati ni kama vile kuna delay ilipita. Ile delay ikafanya wao Vipers kuweza kulisogelea sana lango la Simba Sport Club. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo niliviona katika mchezo wa jana. Sasa inapokuja issue ya klabu ya Simba hasa katika mchezo unaofuata ama competition ya klabu bingwa barani Afrika, kuna vitu vya kujifunza, kuna vitu kama mwalimu Robertinho anapaswa kuweza kuvifanya. Kwa maana ya kwamba unakutana na Horoya. Horoya jana amefanikiwa kuweza kufunga bao moja dhidi ya Raja Casablanca. Mimi kwangu naheshimu sana hiyo kitu kwa sababu Simba kuweza kupata bao hata moja. Vipers the same pia. Yaani ni Raja Casablanca ambao amekuwa bora sana katika eneo la ulinzi.
Ndio bao la kwanza ambalo limefungwa kwenye mashindano ya.
Yes, bao la kwanza ambao amefunga. Sasa wanakutana na Horoya katika uwanja wa Mkapa. Means kwamba wanaweza wakafanya chochote kile kama watakuwa katika uredi mzuri wa kufunga. Kwa sababu wale Raja wana backline ambayo imetulia na wanalinda kwa nidhamu kubwa sana. Sasa unapokuwa hauna nidhamu katika kulinda afu watu wanapiga counter attack unazitumia vizuri, means ni kwamba unaweza kutengeneza makosa na watu wakayatumia afu wakarudi kuweza kujilinda zaidi.
Unakubaliana Omari na kwamba watu wengi wanasema kwamba Simba sio ile, na hata performance yao jana ilikuwa si performance ambayo imezoeleka? Maana yake unaweza ukasema ni dhaifu kutokana na performance ambayo inawahukumu huko nyuma, hasa wanapocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni sawa kuishindanisha Simba dhidi ya Simba iliyowahi kufanya vizuri katika nyakati za nyuma ukilinganisha na hii ambayo inaonekana kuwepo, na watu wengi wanaenda mbali zaidi wakisema hii hata kama ikifanikiwa kwenda robo finali inawezekana ikakutana na majuto makubwa sana, kwa sababu atamaliza kama ni second runner up, si ndio? Kwa maana mtu wa pili ambaye automatic anakwenda kukutana na first choice kwenye group, kwa maana ya mshindi wa kwanza, first winner kwenye group katika hatua ya robo finali. Usalama upo wa kutosha
Kikubwa tu Simba ende robo
kama Chelsea.
ili kuendelea kumaintain ile status ambayo ameiweka. Hilo ni la kwanza.
Kama
Yaani aende wapi? Aende robo.
aende robo finali tu.
Ili anavyozungumza sema tumecheza kuanzia msimu 2017 18 mpaka leo tumefika robo, na almost nadhani msimu mmoja tu ule wanatolewa na UD Songo ya Miquissone, lakini mingine atakuwa ameenda robo ikiwa ni CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Hilo ni la kwanza. Ila kiuhalisia Simba amechoka wale. Yaani wale Simba inawezekana huwa kuna maajabu yanatokea bwana. Wanasema wamechoka, wanashangaa nusu, ha? Si mlikuwa mnasema mmechoka? Hapo ndo sasa Swaiba huwa anachanganya. Yaani kuna maajabu mengine yanatokea kama maajabu tu, lakini kiuhalisia Simba hata ulishindani pia umepungua. Just imagine jana alikuwa anahitaji matokeo kwa udi na uvumba zaidi hata ya goli 2. Hivi angekuwa ndo knockout, amepigwa kule kwake 2 kule St Mary kule, angetoboa hapa. Yaani kuna muda kuna papara, yani Kimwaga jana alikuwa anatumia neno gani? Yaani si kitete, si muhaho huko huko.
Kitete. Mhaho huko huko.
Yaani wanashindwa kueleweka ni yani kwa namna gani ambavyo wanatakiwa kucheza.
Njia bora ya kufanya ni ipi?
Mchezaji pekee ambaye ana utulivu ni Chama. Moses Phiri nadhani toka alivyoumia bado hajawa kwenye form, lakini mi naamini pengine Phiri angekuwa kwenye form yake ile ambayo alikuja nayo, inawezekana kuna majambo ambayo tungekuwa tunazungumza, ila kiuhalisia Simba imechoka.
Bado confidence yake haijarudi, yani performance yake haijarudi yani.
Simba imechoka.
Kwamba umetepeta.
Yaani wanahitaji pengine kama ni kufanya mabadiliko ya wachezaji basi wafanye. Wale Liverpool wale wanampiga Man U 7.
Watu wanamzungumzia Harvey Elliott, yule amesajiliwa. Yaani ndio ile ilikuwa imeanza kuchoka ya kina Trent Alexander-Arnold this week na nani. Yaani walikuwa sasa wamechoka, sasa afadhali wakawa wanapumzika kidogo, anacheza huyu, anacheza huyu. Sasa Simba ni wachezaji maeneo machache ambayo kumekuwa kuna mabadiliko, ila asilimia kubwa imebaki ni yale yale. Yaani unaweza kuwa unacheza wewe unaona uko kwenye peak, lakini kumbe uko kwenye kiwango kile kile ambacho umekifanya,
Sure.
ifika hatua imekuwa hicho.
Sawa, Chelsea pia hawakuwahi kufanya vizuri, hawakucheza vizuri sana mwaka 2012 ile.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku Roberto Di Matteo alienda hivyo hivyo mwendo wa msuto hadi fainali na akachukua ndoo na mambo mengine yakawa yanaendelea zaidi.